Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yangu ya Aisha's Food, wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana. Lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mchuzi mtamu wa nazi. Jikoni hapo nimeweka sufuria, kafuatia kuweka kitunguu maji kimoja ambacho nimekatakata, nyanya mbili kubwa ambazo nimezisaga, bamia taweka kiasi, unaweza kuongezea ngogwe ama nyanya chungu ama chochote ambacho mwenyewe unapenda katika mchuzi wako kiwepo. Kitunguu maji kijiko kimoja kidogo, maji kikombe kimoja kwa ajili ya kuivishia bamia, na chumvi nitaweka kiasi. Nitakoroga kisha nitafinika na kuacha uive kwa muda wa dakika 5. Hautakiwi kukoroga mara kwa mara, hilo ni jambo la muhimu sana. Baada ya dakika 5 nitatoa mfuniko na kisha muonekano wake utaonekana kama hivyo. Nitakoroga kiasi tu, na pia hakikisha kwamba bamia zako zinakuwa zimeiva vizuri. Nitaongezea binzari ya njano robo kijiko na nitaweka tui la nazi la pili ama tui maji, kisha nitakoroga taratibu kama hivyo ninavyoonyesha. Baada ya hapo nitaweka mabichwa ya samaki pamoja na vipande vya mkia. Kama haupendi samaki wa kwenye mchuzi basi usiweke, ila fuatisha hatua kwa hatua jinsi ya kupika mchuzi mtamu wa nazi. Baada ya kuweka samaki, nitaweka maji ya ndimu. Nimetumia ndimu moja, na wengi wao mchuzi unakuwa unakatika pindi unapoweka ndimu. Kwa sababu gani? Basi ungana nami hadi mwisho wa hii video upate kuona vile mchuzi unavyokuwa. Unaweza ukaweka ndimu awali kabisa pale, lakini kwa hii njia ambayo mimi nakuelekeza, ukifuatisha vizuri utapata mchuzi mmoja mtamu sana yani. Baada ya hapo nitafinika kama hivyo na nitatoa mfuniko na kisha utaonekana kama hivyo mchuzi wangu. Nitaongezea nazi ambayo itakuwa ni tui bubu ama tui la mwanzo kabisa zito lile. Baada ya kuweka nazi kama hivyo, mimi nimetumia nazi ya kopo ama nazi ya mkebe. Nitapoza poza kama hivyo, na pia unaruhusiwa kuonja kuhakikisha kwamba chumvi imekolea vizuri pamoja na ndimu imekolea vizuri. Kama ikiwa kimoja hapo kimepungua, basi unaruhusiwa kuongeza. Mchuzi kiungo chake ni chumvi pamoja na ndimu. Hilo unatakiwa ulizingatie. Nitapoza kama hivyo ninavyoonyesha. Unapoza taratibu taratibu, yani hautumii nguvu, kama vile hautaki vile yani. Kisha basi nitaacha mchuzi wangu uchemke vizuri, na kadri unavyoendelea kuchemka ndivyo unavyobadilika rangi. Na pia hapo naonyesha bamia zangu jinsi zilivyo, yani hazijavurugika, sababu nimekoroga nikiwa nimetuliza akili. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka pilipili hoho ama pilipili boga. Unaweza ukaweka na pilipili ya kuwasha kwa ajili ya harufu, lakini usikatekate, eka nzima kama ilivyo. Na hapo sasa nitaivishia hizo pilipili hoho kwa moto mdogo mdogo. Usiweke moto mkubwa kwa sababu itapelekea bamia kuungua Na hata samaki pia kushika chini. Nitaacha kwa muda, kisha nitatoa, nitaweka katika bakuli na muonekano wake utakuwa kama hivyo. Mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kuandaa na kupika mchuzi mtamu wa nazi. Natumaini mtajaribu hii recipe na mtaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia weekend njema. Bye bye.